Za michezo.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, karibu ni kukaribisha katika kipindi cha Anga za Michezo hapa Sauti Digital, tukiwa na takribani dakika 30 za kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri na zitakazojiri katika viwanja mbalimbali ndani na nje ya mipaka Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, jina langu ni Baraka Peter. Machache kati ya mengi tuliyokuandalia hii leo ni pamoja na haya. NBC Premier League imetamatika hii leo baada ya michezo 8 kushuhudiwa katika viwanja tofauti tofauti. Aziz Ki aibuka mfungaji bora. Vipi kuhusiana na timu zilizoshuka daraja? Taarifa nyingine ni katika masumbwi ambapo pambano kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo na Mgana Patrick limesitishwa na TPBLC. Nini sababu za kusitishwa kwa pambano hilo? Usiende mbali na chaneli yako. Na tutapaa hadi katika anga za michezo ambapo huko kuna mengi yaliyojiri. Kubwa zaidi ni Cristiano Ronaldo azidi kuweka rekodi mbalimbali. Hii ni baada ya kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Saudi Arabia. Kwa hayo na mengine mengi, basi endelea kutazama na kusikiliza Sauti Digital. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Instagram, YouTube, Twitter kwa jina la Sauti Digital, na katika Facebook unatupata kama Radio Sauti 96.1 FM. Na sasa tuanze taarifa zetu tukianzia hapa nchini. Ratiba ya michezo ya kirafiki ya kimataifa kwa upande wa wanawake itaanza kupigwa tarehe 29 majira saa 10 kamili za jioni, ambapo timu ya taifa ya wanawake ya Mali itashuka dimbani dhidi ya timu ya taifa ya Seychelles katika dimba la Azam Complex Chamazi. Siku hiyo hiyo majira saa 1 kamili za jioni, timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars watashuka nyumbani kuwakaribisha South Sudani. Twiga Stars bado wanajifua kuelekea katika mchezo huo ambao ni wa kujipima ubavu. Michezo hiyo itaendelea tena siku ya tarehe 31 ambapo Seychelles watashuka tena dimbani na mara hii watawakabili timu ya taifa ya South Sudani majira saa 10 kamili za jioni dhidi ya timu ya taifa ya Mali, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira saa 1 kamili kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Tukitoka huko tuangazie NBC Premier League ambayo imetamatika hii leo kwa michezo 8 kuchezwa katika viwanja mbalimbali, tukianzia hapa jijini Dar es Salaam. Young Africans wameibuka na ushindi wa magoli 4-1 huku Aziz Ki akifunga magoli 3 na goli moja likifungwa na Kennedy Musonda. Mchezo mwingine ulikuwa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Simba Sports Club walikuwa wenyeji wa JKT Tanzania na dakika 90 zimekamilika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, magoli ya Saido Ntibazonkiza kwa mkwaju wa penalti dakika 88 na lile la dakika 92 la Willy Essomba Onana. Coastal Union walikuwa Mkokani Tanga na wametoka sare na Kinondoni Municipal Council KMC ya bila kufungana, huku Azam FC wakishinda bao 2-0 dhidi ya Geita Gold. Ihefu wameshinda mabao 5-1 huku Ismaili Mgunda akifunga magoli 3, yani hat-trick. Mashujaa wao walikuwa Kigoma na wamepata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo mwingine ulikuwa wa Namungo dhidi ya Tabora United ambapo Namungo ameweza kupata ushindi wa mabao 3-2 mpaka dakika 90 zinakamilika. Singida Fountain Gate alikuwa nyumbani na amekubali kichapo cha bao 3-2 kutoka kwa wakatamiwa Kagera Sugar. Kutamatika kwa ligi hiyo inadhihirisha kuwa Geita Gold na Mtibwa Sugar ndio timu ambazo zimeshuka na kwenda kucheza championship msimu unaofuata, huku klabu ya Young Africans na Azam FC zikifuzu kucheza michuano ya klabu bingwa msimu ujao na Simba wanaenda kucheza kombe la shirikisho kwa msimu ujao. Mchezaji Stephane Aziz Ki kutoka Burkina Faso ameweza kuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kufunga mabao 3 hii leo na kufikisha mabao 21, huku mshindani wake wa karibu Faisal Salum akiwa na mabao 19. Na sasa tuangazie katika masumbwi. Pambano la masumbwi kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia kutoka Ghana Patrick Allotey lililopangwa kupigwa Ijumaa ya Mei 31 limesitishwa. Hii ni baada ya uvunjwaji wa mkataba wa pambano hilo ambapo umeharibu uadilifu wa tukio hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, makamu mwenyekiti wa tume ya udhibiti masumbwi kitaaluma ya nchi TPBLC Alex Galinoma amesema kuwa uamuzi huo umefanyika baada ya mwendeshaji wa pambano hilo Shomari Kimbau kushindwa kukidhi masharti ya mkataba wa pambano hilo. Pia amesema kuwa tume itakuwa sambamba kwa kushirikiana na pande zote mbili kupanga ratiba mpya ya pambano hilo.
Leo Jumanne tarehe 28 Mei, TPBRC ambayo ni Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission au tume ya kudhibiti masumbwi ya kitaalamu ya nchi inasikitika kutangaza kutoidhinisha kwa tukio la ngumi za kulipwa lililopangwa kufanyika Ijumaa tarehe 31 Mei 2024 lililoandaliwa na Shomari Kimbau wa kampuni ya Golden Boy Promotion Inc. Uamuzi huu umefanywa kutokana na uvunjaji wa mikataba na vigezo na masharti kadhaa na mwendeshaji wa masumbwi kwa tukio hilo Ambavyo vimeathiri uadilifu na ubora wa tukio. Licha ya kuwakumbusha mara kwa mara na kujaribu kutatua masuala hayo, mwendeshaji ameshindwa kukidhi mahitaji na majukumu muhimu yaliyowekwa na tume. Mikataba na uvunjaji wa vigezo na masharti ni pamoja na uwasilishaji usiokamilika wa nyaraka zilizohitajika, ikiwa ni pamoja na mikataba kamili ya mabondia, rekodi za matibabu na vibali vya tukio. Kitu kingine ni kutotii majukumu ya kifedha, ikiwa ni pamoja na malipo yaliyosalia yanayohusiana na ada za mabondia, ada za waamuzi na wasimamizi wa ndondi au masumbwi, ada za kuidhinisha, ada za leseni na majukumu mengine ya kifedha. Vile vile kuna jambo lingine, kushindwa kupata ukumbi unaofaa kwa tukio ndani ya muda uliokubaliwa au kuwakilisha nakala zinazoonyesha kupatikana kwa ukumbi. Vile vile ukosefu wa mawasiliano na ushirikiano na tume ambao umesababisha kucheleweshwa na kutofahamishana vitu vingi sana. TPBRC inasisitiza ahadi yake ya kudumisha viwango vya juu vya weledi, haki na uadilifu katika mchezo wa masumbwi. Kwa hivyo, tume haiwezi kuidhinisha tukio hili chini ya hali ya sasa hivi, kwani haitakidhi mahitaji ya udhibiti na inaweza kuhatarisha usalama na ustawi wa washiriki. Tunaelewa kusikitishwa na usumbufu ambao kutoidhinisha kwa tukio hili kunaweza kusababisha kwa jamii ya masumbwi, ndondi, mashabiki na wadau wengine, lakini kipaumbele cha tume kinabaki kuhakikisha utekelezaji, mafanikio na matokeo ya masumbwi ambayo yanazingatia sheria na kanuni za mchezo. TPBRC itaendelea kufanya kazi kwa karibu na pande zote zinazohusika kutatua masuala na kupanga tena tukio hili katika tarehe zijazo. Maboresho zaidi yatatolewa mara tu makubaliano mapya yatakapokamilika.
Na sasa tuangazie makala tuliyokuandalia kwa siku ya hii leo inayoletwa kwako na Ruanuza Chipurukwa.
Mpira wa miguu ni moja ya mchezo pendwa zaidi duniani kwa miaka nenda miaka rudi, kutokana na ushindani wa mchezo huo. Lakini pia mchezo huo unawakutanisha wachezaji wanaocheza nafasi tofauti tofauti. Lakini leo tuangazie katika eneo la kiungo. Kuna majina mengi yametajwa katika eneo hilo, lakini moja kati ya wachezaji mahiri kuwahi kutokea ni jina la Joshua Walter Kimmich. Msikilizaji na mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika makala hii ya leo tukaangazie juu ya nyota huyu. Joshua Walter Kimmich alizaliwa Februari 8 mwaka 1995 katika nchi ya Ujerumani. Kwa asili ni kiungo mkabaji, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama beki wa kulia, kiungo mshambuliaji kwa ubora wa hali ya juu. Kimmich alianza kucheza soka katika timu ya vijana ya VfB Stuttgart kabla ya kujiunga na RB Leipzig Julai mwaka 2013. Mchezo wake wa kwanza ulikuwa mnamo Septemba 28 mwaka huo kama mbadala wa Thiago Rockenbach katika sare ya 2-2 dhidi ya Utrecht. Alifunga bao lake la kwanza katika mchezo wa ushindani kama mchezaji katika mchezo wa 3-2 dhidi ya FC Saarbrücken mnamo Novemba 30, 2013. Katika msimu huo alimaliza akiwa na bao moja pekee. Msimu uliofuata alimaliza msimu wa 2014-2015 akiwa na mabao mawili katika mechi 29. Kiungo huyo alizidi kufanya vizuri katika ligi hiyo ya Bundesliga na mnamo tarehe 2 Januari mwaka 2015 Kimmich alikubali kujiunga na Bayern Munich kwa mkataba wa miaka 5 uliodumu hadi Juni 30, 2020 kwa ada ya euro milioni 7. Mchezo wake wa kwanza katika klabu hiyo ilikuwa mnamo Agasti 9 akianza katika DFB Pokal dhidi ya FC Nottingham. Kimmich alianza kucheza Bundesliga katika msimu 2016-2017 kwa kuingia kama mchezaji wa akiba katika ushindi wa 2-0 dhidi ya Borussia Dortmund tarehe 9 Septemba.
Alifunga bao lake la kwanza kwa FC Bayern Munich katika ushindi wa 2-0 wa Bundesliga ugenini dhidi ya FC Schalke 04. Siku nne baadaye alifunga mabao yake mawili ya kwanza ya ligi ya mabingwa katika ushindi wa 5-0 wa nyumbani dhidi ya FC Rostov. Alimaliza msimu wa 2016-2017 akiwa na mabao 9 katika mechi 40. Katika timu ya taifa mnamo tarehe 17 Mei 2016, Kimmich aliitwa katika kikosi cha awali cha wachezaji 27 wa Ujerumani kwa ajili ya UEFA Euro 2016. Tarehe 31 Mei 2016 alijumuishwa katika kikosi cha mwisho cha wachezaji 23 na kupewa jezi namba 21. Aliingia katika mchezo wa Ujerumani katika mechi yao ya mwisho ya kundi C dhidi ya Ireland Kaskazini akichukua nafasi ya Benedikt Höwedes kama beki wa kulia. Kimmich alisalia kuwa chaguo la kwanza la Ujerumani baada ya kutinga nusu fainali. Joshua Kimmich amecheza mechi 262 katika kipindi chote cha maisha yake katika Bundesliga. Kati ya hizi ameshinda mechi 189. Ametoa taji la ubingwa wa Ujerumani Bundesliga mara 8 katika misimu ya 2015 2016, 2016 2017, 2017 2018, 2018 2019, 2019 2020, 2020 2021, 2021 2022 na 2022 2023 akichezea FC Bayern Munich. Kwa sasa anashika nafasi ya 8 kwa mataji mengi zaidi ya ubingwa wa Ujerumani akiungana pamoja na Kingsley Coman, Oliver Kahn, Philipp Lahm, Arjen Robben, Mehmet Scholl na Bastian Schweinsteiger akiwa na jumla ya mechi 262 katika Bundesliga. Joshua Kimmich amecheza mechi 84 za kimataifa akiwa amefunga jumla ya mabao 6 katika michezo hiyo. Ametoa kombe la mabara akiwa na Ujerumani mwaka 2017. Joshua Kimmich alishinda ligi ya mabingwa alipokuwa akichezea FC Bayern Munich mnamo 2019-2020. Alishinda DFB Pokal mnamo 2015 2016, 2018 2019 na 2019 2020 akiwa na FC Bayern Munich. Alishinda Super Cup mnamo 2016, 2017, 2018, 2020, 2021 na 2022 akiwa na FC Bayern Munich. Kwa sasa kiungo huyo ni moja ya wachezaji mahiri katika historia ya soka la Ujerumani. Hadi kufikia hapo ndipo naweka nukta katika makala hii ya leo. Mimi ni Luhanuza Tifurukwa wa Sauti Digital.
Na sasa tukue pipa katika habari za kimataifa. Unai Emery amesaini kandarasi mpya ya kuitumikia timu ya Aston Villa kwa kipindi cha miaka 5 na Cristiano Ronaldo ameweka rekodi mpya katika ulimwengu wa soka. Kwa undani wa taarifa hizi na mpisha Salum Abubakar.
Naam, mtazamaji wa Sauti Digital, karibu tuziangazie taarifa za kimichezo kimataifa ambazo zimepata nafasi katika vyombo vya habari mbalimbali ulimwenguni. Kwa kuanzia nchini Saudi Arabia, katika klabu ya Al Nassr, nyota wa klabu hiyo na nahodha wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo ameweka rekodi mpya ya kuwa mwanasoka pekee kufikisha mabao 35 kwa msimu mmoja katika ligi kuu nchini humo baada ya timu yake kuibuka na ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Al Ittihad na kuvunja rekodi iliyowekwa msimu wa 2018-19 na Hamdallah aliyefunga mabao 34 katika msimu huo. Mbali na rekodi hiyo, Ronaldo mwenye umri wa miaka 39 ameweka rekodi nyingine ya kuwa mchezaji wa kwanza duniani kwa kuwa mfungaji bora katika ligi kuu nne tofauti alizowahi kuzitumikia katika maisha yake ya soka, ambapo alitoa tuzo ya mfungaji bora ligi kuu nchini Uingereza akiwa na klabu ya Manchester United chini ya kocha Sir Alex Ferguson. Akiwa Real Madrid ya nchini Hispania Ametoa tuzo hiyo mara tatu na kujiunga na miamba kutoka Turin, klabu ya Juventus, na kufanikiwa kutoa tuzo hiyo, na sasa akiwa katika klabu ya Al Nassr amefanikiwa kuchukua tuzo hiyo. Katika msimu huu Cristiano Ronaldo amefanikiwa kufunga magoli 35 na kutoa pasi za magoli yani asisti 11 katika michezo 35 alizoshuka dimbani mpaka sasa. Tuhamie nchini Uingereza katika jiji la Manchester ambapo mchezaji wa Manchester United na raia wa Ufaransa Anthony Martial ametangaza kuondoka klabuni hapo baada ya kuhudumu kwa kipindi cha miaka 9. Martial anaondoka kama mchezaji huru baada ya kuwatumikia mashetani wekundu katika michezo 317 na kufunga mabao 90 huku akitoa pasi za mabao 40 katika kipindi chake cha maisha ya soka akiwa na mashetani wekundu. Nyota huyo raia wa Ufaransa alijiunga na mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu nchini Uingereza mwaka 2015. Amewaaga mashabiki, wachezaji wenzake pamoja na benchi la ufundi kwa kipindi chote alichohudumu klabuni hapo na kusema kuwa ni wakati sahihi wa kwenda kutafuta changamoto mahala pengine. Tukiendelea kusalia Uingereza, klabu ya Aston Villa ya jijini London imefanikiwa kumwongeza mkataba meneja wao na kocha mkuu wa klabu hiyo Unai Emery kwa kandarasi ya miaka 5 baada ya kuilinda klabu hiyo katika nafasi 4 za juu na kufanikiwa kucheza klabu bingwa msimu ujao. Unai, raia wa Hispania aliyechukua nafasi ya Steven Gerrard, ataendelea kusalia katika viunga vya Villa Park hadi mnamo Juni 2029. Emery ameongeza mkataba wa miaka 5 sambamba na nyongeza ya mshahara, ambapo amesema kuwa anajisikia furaha kuiongoza klabu hiyo huku akijivunia muunganiko uliopo katika kikosi chake. Na sasa tugeukie ligi kuu ya kikapu nchini Marekani NBA, ambapo usiku wa kuamkia leo klabu ya Boston Celtics imefanikiwa kutinga fainali ya NBA kwa mara ya pili mfululizo baada ya kuwamwaga Indiana Pacers kwa matokeo ya jumla ya 4-0. Boston wanasubiri mshindi wa mchezo utakaopigwa saa 9 usiku wa kuamkia kesho kati ya Dallas Mavericks na Minnesota Timberwolves. Naye mchezaji wa Boston Jaylen Brown ameibuka mchezaji bora yani MVP katika mchezo baada ya kuwa kinara kwa kupachika pointi 29, kutoa pasi za 6 za magoli kwenye mchezo na kuipeleka timu hiyo fainali. Jaylen ameeleza furaha yake baada ya kuibuka mchezaji bora na kusema kuwa hakutegemea kuchukua tuzo hiyo.
I wasn't expecting that at all. I don't ever win.
Sikutegemea kuchukua tuzo hii, lakini mashabiki zetu walijua kama tuna timu bora kwa jinsi tulivyocheza msimu mzima.
So, they played us tough. I know, like, people think that Indiana wasn't a good team or whatever the case is.
Tulicheza kwa presha kubwa na washukuru wote waliotuunga mkono na leo tumefanikiwa.
I mean, I thought they were tough too by the end of the playoffs. I mean, they're physical, they were fast. They put a lot of pressure on us. So shout out to them and respect to them.
Ni mimi Salum Abubakari wa Sauti Digital.
Na hadi kufikia hapo ndio tunaweka nukta kwa taarifa za kimichezo kwa siku ya hii leo. Kwa niaba ya wote uliowasikiliza, jina langu ni Baraka Peter.